Kosa kukueleza jinsi navyougua moyo, roho, pendo, ayaya. Kama ungeelewa ili shamba lisingevunwa. Barabara kabisa.
Kismat Beat. Karibu sana Bongo Project.
Shukran sana.
Kama tulivyokujuza kazi ambazo tunazifanya Bongo Project kwa sasa ni zipi, na wewe umekuwa ni bahati ya msanii wa pili wa kike kufanya kipindi na Bongo Project. Kwanza tunashukuru kwa mwitikio wako.
Ndio.
Hatujafungua kipindi rasmi na tukubariki tu, tubarikie na sisi kwenye ufunguzi wa kipindi. Huenda ukawa presenter kesho kutwa, kwa tutajua unafungua vipi kipindi.
Ai,
Bwana. Kwa
shughuli zina wenyewe hizo.
Sisi tunafahamu kwamba unafanya kwenye radio na nini, kwa hiyo kuna vitu ambavyo tu unavifahamu.
Shughuli zina wenyewe. Kwa hiyo ndo niwakaribisha.
Fungua kipindi tuendelee tu.
Barabara kabisa. Okay, nawakaribisha kwenye kipindi cha leo. Episode ya leo niko Mwasiti, ni kipindi chetu ni Bongo Project.
Project. Yeah.
Yuko kipepeo mweusi leo, tegemee kupata interview nzuri yenye ukweli mwingi, uongo mdogo. Kwa hiyo karibu, nawakaribisha sana.
Safi. Kama leo hii tuko 1001 ama Tellers, ni Slipway hapa Masaki. So tuko na Mwasiti, mimi ni Bavuga JR. Tumfahamu Mwasiti kwa kiasi chake ambavyo tunahitaji kumfahamu. Sisi tuanze kujua kwanza ulizaliwa wapi na lini?
Mimi nimezaliwa Dar, nimezaliwa hapa hapa mjini. Nimezaliwa Lugalo Hospital, nafikiri wengi mnaijua, ni hospitali kubwa kwa Tanzania na kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Yes, ndo. Yeah.
Tarehe 2 mwezi wa pili.
Sawa sawa. Mwaka ndo kama hutaki kuutaja hivi.
Nimezaliwa 1986.
86. Huo ndo ambao upo kwenye vyeti vyako. Na ule wa ukweli ukweli.
Ndio mwaka wangu huo.
Anasema mnakata namba nyinyi.
Ndio mwaka wangu wa ukweli ukweli huo ndio naokupa sasa.
Kila kukata namba.
Nimezaliwa tarehe 2 February 1986.
Safi. Mjini. Wakati huo mnaishi Mwenge?
Wakati huo wazazi wangu Mwenge ni sehemu ambayo watu kadhaa tu wanapajua, lakini wazazi wangu wameanza kuishi sehemu tofauti tu na Mwenge.
Wazee. Okay. Fresh kwa ukakulia hapo hapo mjini.
Nimekulia mjini, nimesoma mjini Mwenge Primary School mpaka la saba, nikasoma Mbezi Beach High School, nikajihamisha shule.
Maisha kuanzia. Tuanzie kwanza shule ya msingi, wapi ambapo umetoka? Mpaka la saba. Sekondari. Kajihamisha.
Nikisema kujihamisha sio unanielewa.
Jamani tunoti hapo, kajihamisha.
Nikajihamisha mimi mwenyewe shule, nikajipeleka FK, nikajirudisha Mbezi Beach. Nikisema hivyo na maana kuna kitu nilifanya hapo kidogo kiliwaogopesha wazazi wangu kidogo.
Twende, twende, twende.
Nilijihamisha kwa sababu ya mambo ya muziki. Wakati niko Mbezi Beach High School nilianzisha club ya muziki, haikunipeleka sehemu nzuri na shule. Kwa hiyo nikajihamisha mwenyewe shule nikajipeleka FK kwa sababu ni shule ambazo zilikuwa karibu.
Sasa.
Wazazi hawakujua kama nimehama kwa sababu mabasi nilikuwa napanda yale yale, lakini nilikuwa kuna kitu kidogo nilikuwa ninafanya. Kwa hiyo nikajihamisha kidogo. Baadaye nikaona kule kulikuwa kuna uhuru sana FK at that time. Nikasema hapa naweza nisisome hapa. Hebu ngoja nirudi. Kwa hiyo nikajirudisha tena Mbezi Beach. Kwa hiyo elimu yangu hapo level mpaka huko advanced yote nimemalizia Mbezi Beach High School.
Mbezi Beach. Oh, safi. Baada ya na ulikuwa unachukua mchepuo gani pale?
Mimi mwenzako napenda hela.
Ambie ni eka.
Unanielewa?
Baada ya pale kilichofuata ni nini kutoka Mbezi High School kwenye upande wa masomo?
Baada nikiwa Mbezi Beach High School, mimi ni basketballer mzuri sana, nacheza basketball. Mimi ni playmaker. Kama ukifuatilia basketball, uliza playmaker ni nani, watakwambia. Hilo ndio shughuli yangu kubwa ilikuwa.
Kama unajitag mwenyewe hivi.
Ala, mimi nacheza sana basketball. Ni urembo urembo tu ndio unatufanya siku hizi tukaekae kidogo mbali na basketball. Si unajua basketball ukiwa na makucha huwezi cheza ya.
Huwezi cheza tena.
So from there nikasema kwamba ngoja nianze kujiingiza kwenye muziki. Nilikuwa napenda sana muziki. Nimeanza kujiingiza kwenye muziki toka nikiwa kidato cha yani serious kwenda kwenye mashindano nikiwa sekondari.
Okay, kwanza turudi hapo chini. La saba umehitimu mwaka gani?
99.
Form 4.
2000, 2001, 2002, 2003.
Si form 2 ilirudia bana.
Form 2 nilirudia wapi?
Basi 2003 form 4. 2000 na ngapi ukahitimu kidato cha sita?
2004, no, 2004 nikaenda kwenye mashindano, nafikiri 2004, 2005 yale. Yalikuwa mashindano ya Coca-Cola Pop Star. Kama sijakosea, sio 2004, sio 2005, hapo katikati.
Yes, akina Langa kipindi hicho, kina Sha, Witness.
Wakina Langa, wakina Witness. Nikashiriki yale bana. Nilivyoshiriki yale, outcome yake ilikuwa nzuri, lakini kidogo mzee wangu mimi hakunielewa. Kwa hiyo tuliambiwa nafikiri tukutane, nafikiri ni hapa kama sijakosea, ilikuwa ndo final, wanakuja yani kutafuta wale ambao wao wanawataka sasa.
The best sasa tunawataka sisi.
Yes, ndo wakapatikana wakina Langa, wakina Witness pamoja na Sha Wakilisha.
Kazaliwa Wakilisha.
Mimi niliambiwa nisije kuna ile round ya pili, babangu hakupenda.
Mzee huyo. Okay.
Kwa hiyo nikaachana nayo. Nafikiri labda ningekuwa memba wa Wakilisha. Yep.
Kwa hiyo Witness wenda angebaki ukaingia wewe au Sha.
Yoyote pale angewezekana akabaki au tungekuwa wanne hapo.
Au mngekuwa wanne. Haya wewe fanya toa mmoja basi uchukue nafasi.
Hapana, wale watu wana vipaji vikubwa sana. Na uzuri ni kwamba kila mtu ana kipaji chake special. Kwa hiyo yani huwezi fananisha kipaji cha mtu na mtu. So
Kuna kinywaji pia.
huyu mgomvi sana huyu. Kwa hiyo from there nilipomaliza shule nikakutana na
2003 hiyo kidato cha 4.
Baada ya pale nataka kwenda advance.
Advance.
Nilipokuwa nataka kwenda advance nikakaa na mzee wangu kwanza.
Yeah.
Nikamwambia
Unampanga sasa mzee.
kila kitu ambacho mimi natamani kukifanya. Mzee wangu mimi alikuwa ni mkali sana. Unajua wazee fulani wa Kiislamu sana, alafu vitu ambavyo nataka kufanya viko nje ya mfumo wa imani yetu.
Mfumo wa imani zetu.
Kwa hiyo kidogo kuwa kuna mtihani mkubwa sana pale katikati. Akaambia kwanza maliza advance afu ndio uendelee na vitu vyako vingine, nitakuelewa. Vinginevyo
Watoto wakishua sasa. Kaambia daddy, Pink Promise.
sitokuelewa. Akaniambia fine. Baada ya pale nikasoma kidogo, nikaingia, nikakutana na mtu mwingine akanisogeza THT.
Hapo hapo wakati sasa uko advance ndio ulisogea THT ama baada ya kuhitimu?
Baada ya kuhitimu
Na ilikuwa mwaka gani umehitimu?
2006, 2006 nafikiri ndo nikaingia THT 2006.
Kwa umehitimu 2005 advance.
2006, jamani, zamani jamani. 2006 kama sijakosea huko bana.
Sawa, sawa.
Ndo nikaingia THT kwa mara ya kwanza.
Kwa kaingia THT. Okay.
Nikapenda wanachokifanya, wakanifanyia interview, wakanipokea.
Nani ambaye alikupeleka THT?
Ni rafiki yangu mmoja hivi, sasa hivi yuko bado anadili na mambo ya muziki, ni mkubwa mkubwa tu sasa hivi.
Wacha
Yes, yuko ana familia, ni katika wale watu ambao tulikuwa tuna watu wetu wa mitaani wale, si unanielewa, watu wetu wa mitaani ambao tulikuwa nao karibu sana, ambao na yeye pia alikuwa anadili na mambo ya muziki, lakini alikuwa hajui kama mimi nina uwezo wa kuimba ya.
fanya hicho kitu.
Kwa hata yeye mwenyewe alivyonipeleka THT alinipeleka kama ngoja ukatie aibu, nenda katie aibu kule.
Basi tu kwa sababu ndo dogo langu niko nalo mtaani, sina namna.
Dogo langu afu najifanya najua kuimba afu alijui.
Kwa naenda kukubwaga pale aibu ikupate.
Lakini nashukuru Mungu, Mangustino akanipokea.
Okay.
Nafikiri kama mnamkumbuka Richard Mangustino THT pale.
Mangu. Sasa.
Ndiye alinipokea, akanikubalia kuingia THT.
Okay.
Nikaingia THT, nikafanya muziki.
Ngoja kwanza, THT ulienda kujifunza kufanya muziki ama ulienda kuimba?
Mimi nilikuwa naamini na kipaji kikubwa sana. Sijawahi kujifunza muziki. Nimeongezewa vitu kwenye muziki kwa sababu THT inapokea kipaji kikubwa.
Okay.
Yaani THT inapokea mtu ambaye wanaamini ni full package. Wanajaribu kukuongezea vitu ambavyo vitakusaidia musical na pia biashara, kibiashara. Kwa hiyo mimi niliamini kabisa ni kwamba wataniongezea vitu ambavyo labda sina. Kwa sababu tulikuwa tunaimba tu kishule shule, kimtaani, lakini unapoingia THT unaanza kuimba kibiashara, hata akili yako inakaa kibiashara zaidi na sio kimtaa mtaa tena.
Okay.
Yes.
Ulikuwa ni mtu wa misala sana shule?
Sorry?
Ulikuwa mtu wa misala shuleni?
Shule mimi nilikuwa mtu wa misala kupitia mziki. Yaani mziki umeniponza sana. Nimepigwa sana shule mimi na walimu kwa sababu ya mziki.
Na walimu.
Yaani mziki, mimi Mbezi Beach High School, yani walimu wamenipiga sana kwa sababu ya mziki.
Sababu ya muziki.
Kwa sababu nakumbuka nilitengeneza hadi music club. Kuna mfumo kwenye mashule siku hizi ambao nitoka muda mrefu. Kuna siku ya clubs. Ile siku ya clubs, kama unapenda geography unaenda huko, kama unapenda science unaenda huko, kama unapenda. Mimi nikaanzisha music club bila ruhusa ya shule.
Oya, mi sipendi jabio, sipendi nini, mi nataka muziki.
Mimi napenda hapa, yani hawana nini.
Alafu hamna kuongea na teacher, wewe mwenyewe ukafanya.
Sasa siku moja ile klabu ilifura, sijui mnanielewa nikisema kufura, yani wana walijaa ikapitiliza.
Wana walijaa. Wakakubali.
Kwa sababu mimi nilikuwa naanza hadi naenda hadi nilimwalika sana Tekla, nafikiri mnamjua Tekla yule mwanamuziki yule.
Cheka.
Nilimwalika sana, nilikuwa namtoa Makongo, namleta Mbezi Beach siku ya zile club, anaimba na nini, watu wanashangilia, watu wana show off talents.
Alafu bila ruhusa ya shule.
Yani bila ruhusa ya shule. Sasa siku hiyo sijui nilimleta nani? Nilikuwa nachukua sana wanamuziki wa mashuleni wale wakubwa. Akaja shuleni pale,
That day pia vipaji vingi vilikuwa mashuleni.
mashuleni ya akaja pale klabu ikafura. Watu wanashangaa mbona klabu nyingine hazina watu leo? Wakakuta ile klabu ya gorofani pale juu watu wamejaa hadi kwenye corridor. Mwalimu akachungulia hivi akakuta ndani pamejaa hivi. Watu wanaimba, wanashangilia, watu wanavyoonyesha vipaji vyao. Iliniponzaga, ile ndio ilinifanya nikajihamisha shule.
Ukajihamisha.
Kwa sababu iliniletea kashikashi fulani hivi shule.
Lakini ule mwitikio pia ulikufanya ujisikie vipi?
Kwa sababu unajua muziki ni kitu ambacho nakipenda na naamini muziki ni kitu ambacho kinawapa maisha watu wengi sana, na talent inapoanza kuonekana chini huku ni ngumu sana kuificha. Yaani kwa sababu mtu anakuwa na ile mukemuke ya kutaka kuonyesha watu naweza kufanya kitu, kinamsukuma.
Kuna kitu kinamsukuma.
Kwa ni wakati mzuri sana ule wa kushow off. Yaani mimi napenda kweli nikiona mtoto mdogo anaonyesha kitu chake akiwa mapema mdogo kabisa, ili unaenda unamkuza nacho. Wengine hatujapata hiyo nafasi. Kwa hiyo wengine kama sasa hivi wanapata hiyo nafasi, please waache watoto waonyeshe vipaji vyao.
Sisi ni kama vile unataka kujidai kwamba hujapata nafasi ya kupata mtoto.
Hapana. Hayo ni maamuzi yangu binafsi.
Tayasema mimi hapa.
No, hayo ni maamuzi yangu binafsi. Mimi nataka ama sitaki ni mimi. Lakini Mwenyezi Mungu anapanga wakati wake sahihi. Si tunapanga bana, mimi nataka ningefikisha miaka no, mimi nikitimiza miaka 38 ndio nataka mtoto.
Ni kama unaruka hivi.
Lakini unaweza ukatimiza miaka 38 hujapata mtoto.
Aja aja.
Lakini kumbe Mungu alikwambia ukitimiza miaka 30 nataka nikupe mtoto.
Sasa kuna mipango na Mungu anapanga pia.
Sasa tuna mipango yetu ya kawaida na mipango ya Mungu.
That's good. Kwa baada ya ile tukio pale kwa msala, walimu walikufanyaje baada ya hiyo kitu pale?
Walimu walikuwa hawanitreat vizuri. Nilivunja sheria ya shule. Na unapovunja sheria ya shule kuna suspension unapewa, vitu vingi vinatokea yani. Unaweza ukafukuzwa mazima, ama ndio hivyo unaweza ukapewa tu suspension
Zikiambatana na bakora.
na bakora juu. Yani niliwekwa katikati ya ofisi mwanangu, afu kichwa kikadumbukizwa hivi kwenye nani, kwenye kiti, nikaanza kutandikwa pale.
Yeah.
You see, yani da, so kiukweli ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu sana, lakini niliweza kuvumilia.
Ndio.
Nilivumilia kwa muda, baadaye nikaona kama maisha yanakuwa magumu sana kwa upande wangu pale shule.
Kwa upande wako inakuwaje?
Ndio nikajihamisha.
Na ulivyofika kule wakakupokea vipi? Mapokezi ya kule.
Walinipokea vizuri. Nilikuta ni shule ambayo wako huru mwanangu, yaani mimi mwenyewe mpaka nikawa nashangaa.
Sema huku si ndo maisha haya sasa.
Yaani wako huru kiasi kwamba hawasomi sasa.
Mbona sikuja?
Yaani hakuna ile so uioni. Alafu kama ukiwa mwanafunzi unataka ule msukumo, yani ule yani. Mimi nikawa siuoni, nikaona
Napotea hii.
kuna njia ambayo naenda huku sio ambayo nastahiki kwenda. I have to go back. Lakini nikakaa pale nini, nikawa najaribu kuomba na huku nitawezaje kusoma hivyo. Basi kwa Mimi nikaja kutulia vizuri baada ya kwamba nikaona Mbezi Beach inanifaa zaidi.
Ukarudi. Mwanao ambaye alikuwa anakusupport sana kwenye huo mchongo shuleni, unamkumbuka?
Simkumbuki kiukweli.
Ushasahau.
Sio kitambo.
Kwa City muziki sasa rasmi ulianza lini?
2006. Nikatoa Niambie.
Niambie.
Ya, kupitia THT. Ndio nikaanza rasmi sasa.
Sasa ndio ulikutambulisha kwetu. Na ukapata na tuzo pia.
Yeah, ndio Yeah, nipata tuzo ya upcoming pamoja na wimbo bora wa kichipkizi, si wimbo bora wa nini huko?
Tuzo mbili zile. Wimbo bora chipkizi.
Lakini pamoja na chipkizi bora.
Msanii bora chipkizi.
Yeah.
Na wimbo bora chipkizi wa kike.
Msanii bora chipkizi na wimbo bora wa chipkizi. Yeah.
Ukaanza sasa mabega yakapanda juu.
Yaani natamani angekuwa anapanda.
Kiburi kikawepo.
Mimi kwa ni mtu ambaye naishi kwa principles zangu za roho zaidi. Kwa sababu naamini kama umepata opportunity, that means Mungu anataka ufanikiwe kwenye kitu fulani unachokifanya. Na anataka wewe uwe labda daraja la watu wengine kuona kwamba hiki kitu kinaweza kikafanikiwa. Alafu sasa mimi ni binti. Naanza mziki ni binti. Na mnajua mabinti Tanzania ilikuwa ni wachache kweli kwenye mziki. Yaani pale tulikuwa tunamuona Jide na Raisi, Jide na Raisi, Jide.
Na Stara pale yupo.
Yaani tulikuwa tunaona hao, yaani kwa ukubwa huo tulikuwa tunaona hao sana, hao wawili.
Hao wawili. Stara alikuwa mtu wa kusikia kwanza, anatuliza, anafanya vitu vyake.
Lakini yani tap, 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 Jide na Raisi yani walikuwa ndo wako hivi kwenye mbio yani.
Jide na AC.
Kwa hiyo baadaye unaanza kuona okay, na mimi napata nafasi ya kuwa pale kama Jide na Raisi. You know, yani na mimi nataka watu wengine wanione kama ambavyo niliwaona hawa watu mimi. Kwangu walikuwa ni role models, na mimi nataka niwe role model kwa watu wengine. So mimi kwangu ilikuwa ni opportunity ya kushow off kipaji changu zaidi. Kwa sababu mimi ni sikulelewa kwenye shida hizo. Yes, mimi nimeelewa vizuri tu.
Tunajua si wana nini.
Kwa hiyo zaidi nilikuwa nataka nionyeshe kipaji changu zaidi. Lakini kwenye kipaji kuna hela, kwa lazima uipate.
Hongera sana. Kwa hiyo tukaanza kwenye Niambie. Niambie kwa dedication ya nani ile?
Hapana, Niambie ulikuwa ni wimbo tu wa kawaida tu. Mimi nimeingia THT nikiwa napenda R&B zaidi. Afu THT hawapendi R&B. Yeah, Marehemu Ruge alikuwa anapenda sana Afro fusion, Afro pop. Akiamini ndo muziki ambao unaweza kusogea zaidi kuliko muziki hii ambayo tunachukua Ulaya tunaleta.
Tunaleta.
Alikuwa anataka taste ya nyumbani zaidi. Kwa hiyo wakajaribu ku twist nyimbo fulani ambazo tumekuwa tukiimba pale center kama vijana tu. Tukapata Niambie.
Sawa sawa.
Yes.
Hongera sana. Uliandika mwenyewe ile?
Niambie niliandika mimi mwenyewe nikisaidiana na mwalimu wangu anaitwa Cardinal Gento. Yeye ni mpiga gita mkubwa sana, amefanya fanya bendi nyingi nyingi sana.
Sawa sawa.
Gento ndo alinisaidia kwa sababu alikuwa anapiga anapata ile rhythm ambayo ilikuwa inatakiwa ya Kiafrika. Kwa hiyo akawa ananisaidia sometimes tunavunja vunja wimbo na nini. Yeah.
Sawa sawa. Hongera. Tuambie kwenye album yako ya kwanza ilikuwa ni mwaka gani?
Albamu yangu ya kwanza sio 2000 na baada ya kutoa Niambie, albamu yangu ya kwanza ilikuwa ina Hao na Alivua Pendo. Yaani hizo tracks. Kwa hiyo hapo 2008 hapo. 2008, 2007. 2007 nafikiri ndo nimetoa albamu yangu ya kwanza.
Niambie, unaikumbuka ngoma Niambie? Can you perform kidogo?
Niambie nilichotenda, niambie rafiki, labda nilipitiwa.
Niambie.
Rafiki mimi na wewe tumeishi miaka mingi. Saa nyingine naitamanigi ile sauti.
Inaenda wapi kwani sasa?
Unakuwa koo linakuwa kubwa.
Tunakunywa maji hayo yanamaanisha yani kunywa.
Hapana.
Yeah.
Mimi sinywi pombe I say.
Maji haya kwanza kunywa kwa tulisikia.
Yes.
Yeah.
Tunakuwa na ukianza mziki sauti yako inakuwa bado koo lako linakuwa la kiutoto. The more unavyozidi kuimba koo lako linakuwa linatanuka. Ndio maana unasikia watu wakiimba, wale wanaoimba akiongea anaongea na sauti mbaya, lakini akiimba unaiona tofauti na ile ambayo alikuwa anaongelea, sababu koo linakuwa limezoea kuimba tayari. Lishapasuka tunasema sisi tunaoimba. Yeah. Kwa sasa hivi sauti yangu ukiiweka na ile Inawezekana nikafanya kitu kikubwa zaidi ya pale yani.
Wow. Ulikuwa na nyimbo ngapi kwenye ile album?
Sio ilikuwa kuna nyimbo ngapi, hata sikumbuki. Zilikuwa nyimbo nyingi sana. Lakini ilikuwa kuna ma track makubwa, mahao, manalivyo pendo yalikuwepo yote mule.
Hey.
Kwa hiyo ilikuwa ni kubwa sana.
Alafu wanasema ni madedication sana kwenye mangoma zako.
Ah, jamani.
Ukalivua Pendo, inasemekana kuna mtu alilia sana kipindi hicho.
Hamna lolote. Nalivua Pendo, wimbo ambao umeandikwa na mzee anaitwa Mzee Abu, yuko pale Kariakoo. Nafikiri yuko mpaka leo, maana sijapewa taarifa mbaya kuhusu yeye so far. Mzee Abu ndo aliandika, akamuuzia Ruge Mutahaba, Ruge Mutahaba akampa Maunda Zorro, Maunda Zorro akaimba, Ruge hakuridhika, Ruge akanipa mimi nikaimba.
Akaridhika.
Akaridhika nilivyoiimba. Sasa nilikuwa nataka muziki huu. Kwa hiyo basi, kwa mimi sihusiki chochote kwenye ule wimbo.
Pendo kalivua.
Mimi nahusika na kuimba kwa staili yangu, kwa sababu Nalivua Pendo nilivyoimba mimi ni tofauti na ambavyo aliimba Maunda Zorro.
Okay.
Lakini mashairi yale yale, tunapishana vitu vidogo.
Yeah.
Yeye inawezekana alikuwa anaimba kwa urefu, mimi nilienda nika edit, kuna maneno nikafupisha, kwa sababu Mzee Abu alikuwa akiandika, anaandika kama mashairi ya taarabu yale, yaani mashairi yamenyoka. Kuna Bongo Fleva nakata kupunguza ili yawe mafupi, una dakika 3-5 kwenye wimbo mmoja.
Zamani. Time yetu na pengine zisifike hizo tatu.
Na pengine zisifike. Taarabu wimbo mmoja una dakika 10, 15.
10, 15.
Kwa hiyo lazima adjust hivi kidogo ya.
Yapunguze.
So Mzee Abu ndo ameandika. Mimi sijawahi kuandika wimbo wa dedication.
Watu wakasema tu kwa Mwasiti bwana, kipindi hicho ndo kaingia THT, watu wamemkubali, kapandisha mabega. Kuna mtu alikuwepo akapigwa chini akaambiwa mimi nalivua pendo na nini.
Waongo.
Sasa Mwasiti kama ndo hivi tulikuwa tunapashana kila mtu.
Wamekujaza. Wamekujaza wananchi.
Album yako nani aliproduce ile album ya kwanza?
Kulikuwa kuna wanamuziki wengi. Kulikuwa kuna, I mean, producers wengi. Kulikuwa kuna producer kutoka Jag Record ambao niambie, by the way, imerekodiwa kwenye studio ya Lady Jaydee. Aliimiliki Lady Jaydee at that time. Inaitwa Jag Record. Ndio ambayo mimi nimerekodi wimbo wangu wa kwanza, niambie. Huyo producer ni Mkenya, alikuwa Abax, sijui sasa hivi sijui yuko Kenya bado huyu hai ama la. Lakini pia kulikuwa kuna Master J mule ndani, kulikuwa kuna Lamar akishirikiana na Dunga mule ndani. Kulikuwa kuna producer Alan Mapigo aliproduce pia ngoma mule kwenye album yangu. Kulikuwa kuna producers wakubwa wakubwa sana. Producer mdogo at that time alikuwa ni Lamar peke yake, kwa sababu alikuwa pia hana studio.
Na Ima the Boy alifanya pia.
Lamar alikuwa hana studio. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana kazi zake kufanya kwa Dunga.
Alikuwa kijana.
So obviously kufanya kazi kwa Dunga, lazima Dunga achip na angalie, kwa sababu muziki unatokea pale kwake, yes.
Kijana wangu anaendaje? Yes.
Anafanyaje mixing, mastering and all that. Kwa hiyo producer mdogo kuna album yangu ya kwanza alikuwa Lamar at that time. Yeah.
Ima hakuhusika chochote kwenye ile album ya kwanza.
Ima alikuwa mdogo sana, mimi sijui hata Ima nilikuwa nakutana naye mwaka gani huko.
Bado ndo
Ima pale nilikuwa hata simjui kabisa Ima the Boy.
mwanao yule lakini.
Sana. Sana. Ima ni one of the best producers ever.
Okay, kwa hiyo kutokea hapo mafanikio yakaja.
Mafanikio, wimbo wangu wa kwanza ulinitoa nje ya Tanzania, mimi pamoja na brother mkubwa Professor J. Aendelee kuugua vyema. Tunamwombea arudi kwa asimame tena kama zamani.
Inshallah.
Tunampenda sana Prof. Prof ni mtu sana katika kaka zetu kwenye muziki ambao tumewakuta. Prof ni mtu sana. Mwenyezi Mungu ampe nguvu tu asimame.
Amin, amin.
Prof, mimi na Prof ndo tulichaguliwa Tanzania na UN kupitia UNICEF Tanzania kwenda kufanya show kubwa sana makao makuu ya AU Ethiopia, Addis Ababa.
Ethiopia, Addis Ababa pale.
Yes. Ndo tukaenda pale, yes, na perform hao, lakini pia tukarekodi wimbo wa wanamuziki kibao wa Afrika walikuwa pale wakubwa kina.
Wakaperform hao wa Afrika. Ilikuwa ni mwaka gani ule City?
Ndio mara yangu ya kwanza namuona Angelique Kidjo hivi, yani imagine una produce naye wimbo yani.
Nasema leo niko naye tit for tat. Yaani unamwambia Kijo.
Unajua natamani yani ile moment ndio irudi leo yani, kwa sababu najua anachokitaka. Sio, unaelewa?
Kwa unamwambia Kijo hapa hapana.
Yani wale wanamuziki wakubwa South Africa that time, kuna ule mkaka alikuwa na upara hivi, alikuwa mkubwa sana South Africa.
Pita hivi. Nani unasema kina Kona wale?
Sijui nani?
Mafikizolo.
Not Mafikizolo walikuwa bado hapo.
That wajuzi. Yule alikuwa ni dingi yule, siseme mkaka.
Alikuwa mkubwa hivi.
Fazeli kabisa.
Sasa hivi anakuwa mtu mzima sana yule kaka.
Yani wakubwa, unajua unakaa nao hivi mna produce wimbo, unanielewa? So that moment ilikuwa ni moment kubwa sana kwangu.
Mwaka gani unakumbuka?
Ile siku kwa 2007. Nafikiri 2007 ile.
City.
Tulikuwa tumeenda kufanya Africa Development Forum.
No.
Kuna hiyo forum ilikuwa ina marais wote wa Afrika.
Kwenye forum ambapo marais wote walikuwa pale Afrika.
Yes, walikuwa hapo, mawaziri wetu, sijui manani. Nakumbuka waziri wetu alikuwa Chiligati. Sijui kama unamkumbuka, ndio alikuwa waziri wetu ambaye sisi pia tulikuwa naye kwa bega kwa bega, kila step alikuwa anatuangalia na president.
Kwa nini simkumbuke? Na president.
So at that time unaangalia unaona kwamba unajua kuna wakati Mungu anakubariki unaanza muziki wako yani kwa baraka sana. Mimi nilikuwa mdogo sana lakini kupata opportunity na mtu kama Professor J. Hivyo unajua ni kubwa kiasi gani?
Miaka hiyo tena. Achana sasa hivi, wakati huo ndio umeingia tu City.
Yani umeingia tu kwenye muziki afu unapewa nafasi ya kufanya kusafiri na Professor J kwenda nje ya nchi.
Anakupanga, mdogo wangu, sikia. Maisha yako hivi.
Profile in treat vizuri sana.
Wakati unaenda ku perform unatakiwa uwe hivi. Unatakiwa ufanye hivi.
Adabu, heshimu watu
Okay. Na inasemekana kwamba ile ngoma ya hao itakiwa afanye Prof pia.
kabisa.
Lakini
Wakati tumetengeneza hao, tukawa tumemaliza kutengeneza hao, nikaipeleka kwa Marehemu Ruge Mutahaba. Alivyoisikiliza akaniambia unataka nani afanye? Yeye ndo aliniuliza, Mwasiti, unataka nani afanye hapa? Mimi nikamwambia namtaka Professor J. Prof alikuwa nje ya nchi, sio alikuwa wapi? Akasema tumsubiri. Kwa hiyo tukamsubiri, lakini Prof akawa harudi.
Chua ndefu.
Nikarudi nikamwambia bosi, naona kama profesa anachelewa sana. Mimi nataka kutoa wimbo. Basi akaniambia unamtaka nani sasa baada ya mbadala wa Prof?
Prof.
Nikamwambia mimi namtaka Rashid Makulu. Namtaka Chidi Benz. Chidi haya, Chidi akainuliwa simu hii. Akaniambia sawa nitafanya naye.
Nafika, nafika, nafika hapo.
Chidi alikuja mvua kubwa, yani katika watu ambao mimi na appreciate kwenye maisha yangu ya sanaa, Chidi ni mtu ambaye namu appreciate sana. Hakuwaigi kunisumbua. Nilikuwa mdogo, redioni sijui na wimbo mmoja sijui ule, lakini Chidi alinitreat as if ni mtu ambaye amenijua muda mrefu. Aliniona kama mimi mdogo wake ambaye anaiona nafasi yangu kwenye muziki. Akanipa hiyo nafasi ya kupita, hebu pita hapa. Chidi alikuja, mvua ni kubwa sana inanyesha. Akanikuta mimi studio, niko mimi Lamar pamoja na Dunga. By the way, beat nzima ya hao imetengenezwa na Lamar. Ndio tukaenda kufanya production kwa Dunga pale. Kwa hiyo akanikuta pale, mvua kubwa sana ilikuwa inanyesha, kubwa mno, nzito. Akaniambia mimi nafanya mdogo wangu, usininunulie hata kitu, sitaki. Kwa Chidi alikuja na hela yake, akafanya wimbo, akajilisha mwenyewe, akajinywesha mwenyewe, akamaliza, akapanda gari yake, akaondoka.
Kajifutisha mwenyewe.
Tena na akaniambia ndio wimbo wangu ambao pekee ambao Chidi ameandika na wino mwekundu. Nafikiri hata yeye mwenyewe anasema sana. Chidi alikuja studio akaomba peni nyekundu kuandika wimbo, verse yake. Akaandika verse yake na peni nyekundu, yes. Na mimi ndio wimbo wangu wa kwanza ambao nilisign kumruhusu mwanamuziki aweze kuutumia kwenye show zake. Kwa sababu kikawaida kuna mwanamuziki hapendi kukuona wewe, hata kama tumefanya collab, hapendi kukuona wewe unaenda kutumia wimbo wake bila makubaliano.
Tumia wimbo wake.
Yaani labda iwe show yangu nikuite, kama unataka nikulipe njoo, ama wote tuwe tumeshafanya collabs.
Kweli.
Yaani wewe umenishirikisha na mimi nimekushirikisha, kwa hiyo nakuwa na nguvu na wimbo wako. Kwa hiyo nikamruhusu, nikasign pale chini ile karatasi, nikasema mimi nakuruhusu brother, ukiwa una show yako wimbo kama utakuwa mkubwa fanya. Akaniambia sawa Mwasiti. Kwa hiyo nikamruhusu Chidi.
Alafu akafanya vitu vyake. Lakini una stories zinasema kwamba huo wimbo pia Chidi aliandika wimbo wote.
Yeah. Kuandika nini? Hapana. Chidi hajaandika chochote zaidi ya verse yake.
Okay.
Chidi kaandika verse yake tu.
Kachora verse yake pale pale studio fresh.
Pale pale studio, kwa sababu Chidi alikuja mimi nishamaliza wimbo wangu. Tulimwachia tu space ya yeye kufanya mambo yake.
Kuingia sauti
Tena space kubwa kweli, yani kama ataweza azidi tu kuzunguka kufanya mambo makubwa kwenye wimbo ya.
kwenye wimbo.
Kwa hiyo tulimwachia tu nafasi yake akafanya basi.
Na akafanya. Baada ya wimbo kukamilika wakamfikia Bwana Ruge marehemu RIP huko aliko.
Akakataa.
Ruge akasema hapana, sio level yako.
Mimi siupendi huu wimbo.
Wimbo gani?
Wimbo gani huu Mwasiti? Mimi siupendi. Nikamwambia na nipe wiki hii. Ukiwa mbaya waambie Redioni waushushe.
Mwasiti nasikia ukakaa, yani ukakaa ukaskuti ukasema sikia sasa. Bwana bosi kashakataa wimbo. Na mimi nataka nimdhihirishe hii ngoma ni kubwa. Wakanyanyua simu kwa mzee Yusuf. Wakaenda kabisa mwisho wa reli. Nyumbani.
Nikaenda kupuliza.
Ukaenda nyumbani. Ukaenda kutembea. Kwamba wewe ni mtu ambaye upasahau sana nyumbani. Mara nyingi huwa unaendaenda. Ukiwa na majambo yako lakini mara nyingi.
Mimi wakati hao imetoka. Kwanza kabla wimbo hujatoka lazima upelekwe kwa Ruge. Kwa sisi ambao tulikuwa under THT. Ukipeleka kwa Ruge, Ruge ndio the only person that anaweza sema
ngoma iende. Hii ibaki.
Kwa hiyo nikimpelekea Ruge, Ruge akakataa kabisa. Sasa mbona naona kama wimbo sio tulipo, Na wakati ule pia niambie iko kubwa.
dogo sana. Ushakuwa huku. Ushachukua mituzo miwili.
Wimbo mbona kama mdogo? Nikamwambia hapana, upe nafasi. Ukishaupa nafasi ndio utaujua, kwa sababu sikio lako inawezekana halijafanana na msikilizaji kule nje. Unani prove wrong? Nikamwambia ndio, nataka kukuprove wrong. Wape watu. Wiki moja wimbo hujakuwa mkubwa. Sigusi THT, ushushe wimbo. Kweli? Nikamwambia kweli. Tusaidishane basi. Akacheka, tusaidishane. Nikamwambia ukitaka sawa, lakini mimi nakuaminisha huu wimbo ni mkubwa, ni mzuri. Kweli. Within a week wimbo uko kule.
Ndio kuwa huku sasa.
Yaani hao iko kule.
Kule alienda nyumbani lakini kutembea tu.
Mimi babangu na mamangu wako hapa. Mimi babangu alihama Kigoma muda mrefu sana.
Lakini nyumbani na moja kati ya watu wanakwambia, moja City.
Babangu yuko hapa. Mamangu yuko hapa. Sisi tumezaliwa hapa.
Watu wanakwambia kwamba City ni mtu ambaye hasahau asili yake. Yaani nyumbani huwa hasahau. Pengine unaenda tu kutembea City.
Naenda kumtembelea nani?
Ni nyumbani. Mababu, wajomba, shangazi.
Mabibi. Makubwa, madogo na nafuu.
Lakini baada ya wiki ngoma ikafanya vizuri sana.
Sana.
Ikapekea kumprove wrong aliyekuwa bosi wako wakati huo.
Yes, marehemu Mtaba.
Ndio. Yeah, ngoma ikaenda ikafanya vizuri. Hao. Tukumbushe ile verse yako.
Wanasema watu wako yanawashinda. Ao. Ao. Mimi nilikuwa napenda verse ya Chidi kuliko verse zangu.
Si ndio pale Chidi aliimbia wa knock knock, wanasema mabaya, wana talk talk.
Ndio maana wanasema fire.
Wamesababisha Roma amekimbia. Tuongelee Roma na inakuwaje kuhusu wewe na Roma? Alafu sasa ndio umesababisha Roma amehama bwana.
Mi we Roma mimi mshikaji wangu sana.
Yani kwenye huo ushikaji sasa.
Katika watu ambao Roma anawaheshimu sana. Alafu sasa ngoja nikupe taarifa nzuri kuhusu mimi na kaka zangu hao. Mimi napenda sana hip hop. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki wa Mwasiti, utagundua Mwasiti kazi zake nyingi anafanya na wanamuziki wa hip hop.
Yes.
Wakina Roma, wakina Chidi, wakina Janjaro, sio wakina nani?
Male Mzila, lete wote.
Wakina Zila, wakina Stamina, wote nimefanya nao kazi.
Kina Darasa.
Wote wakina Darasa. Kwa hiyo ukiangalia na listi kubwa kweli ya wanamuziki wa hip hop. Mimi napenda sana
So wa hip hop tu, sema wa kiume.
Wa kiume, wakina Bempoa pia.
Maana tunaona namna gani ambavyo dada zetu unawatenga.
Au tutaongea sasa. Ukiniuliza tutaongea. Kwa hiyo sasa yani nimekuwa ni mtu ambaye niko sana karibu na kaka zangu. Kwa sababu ni watu ambao ni one call away. Unajua hata wewe kuna mtu ambaye ukimpigia unajua kabisa huyu lazima atanisaidia.
Mimi nimempigia simu moja tu Mwasiti asubuhi. Naomba nikupigie sawa. Piga vipi hapa na hapa.
You see? Sasa mimi ndo naishi hivyo na kaka zangu, akina Madee hawa wote, yani ni one call away, ni watu ambao mimi naweza nikampigia simu moja tu.
Kama haiwezekani, haiwezekani.
Anajua Inawezekana hivyo yani ni watu wangu sana.
Inawezekana, inawezekana.
Na mimi kwa sababu ni watu ambao ukiwafikia wanakufikia kwa urahisi. No ego, no nini, ni watu yani moja kwa moja. So nafikiri ni kitu kizuri pia wanamuziki wakajifunza. Unakuwa una watu ambao tengeneza maisha ya kuwa na rasilimali watu ni nzuri sana. Kuna kile kile kwanza unachokifanya kabla hujatoka nje huko. Kwa sababu obviously tunafanya muziki kwa sababu watu wasikilize. Lakini kabla hujafika kwa watu wale, kuna watu hawa ambao unafanya nao kazi. Sijui unanielewa. Hii naomba collab, nakuja sasa hivi. Na wase na kimeo changu Mwanza twende tukafanye. Poa twende zetu. Sijui unanielewa. Yaani mtu akuwekee kigingi kwenye kazi.
Sawa
So nafikiri ni kitu kizuri pia wanamuziki wakajifunza. Tengeneza rasilimali watu kwenye kile ambacho unafanya. Kama ni wanamuziki, basi uwe na watu wanamuziki wengi ambao ni watu wako pia.
Wengi ambao Sawa sawa.
Yes.
Turudi kwamba kuna stories zilikuwa zinapenyezwa kwamba Mwasiti hana skendo. Na hiyo watu wasema wewe hujui Mwasiti bwana.
Mwasiti, kuna mtu kakaa pale taki kabisa masiara na vijana. Ushasikia Mwasiti ana bang na nani mtaani? Kwani nini jamani? Roma si ndo alijipenyeza pale, Roma akakimbia.
Hapana.
Kwamba yani kuna kigogo kakaa pale, Mwasiti anaambiwa tu wewe ache hivi vitu.
Hapana.
Kwa hiyo Roma alijaribu kama kuleta michezo yake, akaambiwa wewe muache.
Hakuweza amini. Mimi wanamuziki wa hip hop wa Tanzania wa kiume wananiheshimu sana kwa sababu kuna boundary niliweka. Niliweka mpaka wa kuwaweka wao kama kaka zangu na wao kunichukulia mimi kama dada yao. Hawajawahi nitongoza. Tunacheka, tunataniana, lakini haijafikia stage ya kuanza kutakana kimapenzi. Hapana. Sio, yani kwenye muziki ndo kabisa siwezi kuthubutu. Sababu ni watu ambao najua ni cycle yangu ya maisha ya kila siku. So it's hard kudate na mtu wa namna hiyo kwenye maisha yangu. Siwezi.
Noma.
Siwezi kudate na mtu wa namna hiyo kwenye maisha yangu. Hao unaotajia wote ni kaka zangu. Yaani hao wote unaotajia ni kaka zangu. Hakuna kitu kama hicho kitakachokuja kutokea kwenye maisha yangu. Hapa mtakutana na mangi mmoja huko hapa ndo ananioa muuza duka tu hapa mjini.
Turudi kwenye changamoto za kazi unayoifanya. Na toka umeanza, wakati unaingia kwenye muziki, changamoto zipi hasa ambazo zilikuwa zinakukabili na zilikusumbua that day?
Wakati unaanza kuna watu watadharau unachokifanya. Hawatakuchukulia serious kama ambavyo wewe mwenyewe unajichukulia serious.
Unajiona.
Yes. Watakudharau obvious, wataona huwezi kufika popote. Ina disappoint sana kama ni mtu ambaye una roho nyepesi. Itakuvunja sana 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 moyo. Utaona kama watu wananichukulia poa wakati mimi najiamini na kipaji kikubwa ama nini. So ile inavunja moyo sana. Nilipitia kipindi kigumu sana wakati naanza muziki. Kila mtu atakufananisha na Lady Jaydee, mtu atakufananisha na AC, Keisha, sijui. Yaani watakufananisha na watu. Lakini mwisho wa siku usipokuwa mtu mkomavu, unaweza ukasema mimi muziki sitaki, hebu ngoja nikafanye vitu vyangu vingine, kwani vingine si vipo huko vya kuingiza pesa. Ngoja tu niache zangu muziki, lakini sikukubali mimi mtu adisappoint. Kuna mtu mmoja alijaribu kutaka kunivunja.
Harmonize anakuambia mtaje.
Harmonize aliniambia nimtaje. Kuna mtu mmoja alitakaga kunivunja moyo sana na ni mkubwa sana.
Kwa story gani hizo?
Alikujaga THT pale akasema huyu anaimba huyu. Ataweza kuimba huyu mtu mwenyewe mdhaifu hivi. Kama mnakumbuka nilikuwaga mwembamba,
Tulikuwa kembamba, sio mwembamba, kembamba.
Kembamba.
Sisi tulikuwa kembamba.
Basi akasema huyu ataweza kuimba huyu au tunapotezeana muda. Akamgeukia Ruge, Ruge ataweza huyu? Asipotezee muda bwana, watoto sio wakafia kwenye stage. Mimi tena nifie kwenye stage.
Pia stage.
Yaani kwamba sina afya kiasi hicho. Lakini yule jamaa nikikutana naye siku hizi namwangalia, nasema Mungu fundi wewe. Mungu fundi. Yaani Mungu akikupangia hakuna mtu ambaye, afu Mungu anakuja kukurudisha watu wale wale wakuone ulipo na wale ambapo walifikiria utafikia. Sijui unanielewa?
Kupata.
So wapo watu walinikatisha tamaa sana, lakini Mwasiti sio mtu wa kukata tamaa kwenye maisha yake hata siku moja.
Okay. Tunasema kwamba kwenye muziki ama kwenye sanaa, changamoto kubwa pia ambayo inawakumba wadada ni mitongozo. Hasa kwenye muziki kuna producers, kuna wasanii wenzao, kuna watu tu ambao nyinyi wenyewe mnawajua kwamba tukisema Mwasiti ana show Slipway, basi kuna watu ambao wataenda pale, sio kwa ajili ya kuangalia show ya Mwasiti, lakini kwa ajili ya kuweka kumtaka Mwasiti sasa aingie kwenye maisha yangu ni date naye. Lakini pia kuna promoters, hizo zote zinakuwepo hizo. Yasha kusibu haya. Hamna hata producer ambaye hajaribu kupenyeza lolote jambo.
Yaani wewe, I wish ungekuwa kwenye cycle ya maisha yangu. Ungeenjoy sana. Ungekuwa kwenye cycle ya maisha yangu, ungeenjoy sana. Mimi ni one in a million, my dear. One in a million. Mimi lifestyle yangu unaenjoy sana. Kwanza wewe mwenyewe hata kama una kitu umekuja nacho cha kipuuzi, yani wewe mwenyewe utaona kabisa yani da hivi nakisemaje hapa yani. Kwanza nakutreat vizuri kama kaka yangu, kwanza nakutreat yani in a way that wewe mwenyewe utaona yani nikija kwako yani nakuja yani straight to the point bana, hiki kitu nataka tufanye ama nini hivi hivi hivyo yani. Lakini yani unajua huyo mwanaume ni mwanaume tu. Inawezekana sio tu kwenye muziki, inawezekana ikawa sehemu yoyote ile.
Watu wako sehemu zote, yuko kwenye mahoteli wapo mabosi, sijui kwenye sijui makumbi ya starehe wapo mabosi, sijui hata nyie kwenye kampuni yenu kuna mabosi pia. Lakini wewe unavyotaka mtu akuchukulie ndivyo mtu atakavyokubeba hivyo hivyo.
No.
Unakuja kwa nia ya kuonyesha wewe ni mdhaifu, unataka tukutumie ili nikusogeze sehemu, basi mimi kama mwanaume nitakutumia, afu utaona hivi nishakutumia, hivi unanielewa, nishakutumia wewe, afu nakusaidia nini? Ushakuona watu wanaotumika wanaendelea?
Mimi sijawahi kuwaona. Ndo unaambie.
Umewasikia?
Ah, kuwasikia.
Umewasikia. Watu wewe siku zote kwenye maisha yako jenga misingi ya kwamba kuna mpaka.
Yeah.
Wewe amini una kipaji kikubwa. Usilete tu dharau kwenye maisha yako kwa watu waliokuzunguka. Waonyeshe watu mimi nina kipaji hiki kikubwa kinahitaji kubebwa na wategemea nyie ndio mnibebe.
Okay.
Not otherwise. Lakini ukija mimi na kipaji changu kikubwa ndio sijui nini hizo nini, watu watakuacha. Lakini ukija kwa watu ukasema kwamba nahitaji msaada, naomba mimi ni support na mimi hivyo yani wewe mwenyewe kwanza unataka una confidence.
Nice jamani. Naombeni mnisupport.
Sio unaenda kwa mtu una confidence. Mtu naye anakutumia tu. Ndio maana wapo hao watu.
Na unakutana nao. Safi.
Mabinti wengi sasa hivi wanalalamika sana hilo swala.
Yes.
Kwamba wanatongozwa mwanzo afu ndo wanaambiwa watapewa msaada. Wewe unatongozwa na wanaume wangapi uko barabarani? Ina maana kila mwanaume uko barabarani ataweza kuwa mtu wako? Kwa hiyo ni wewe tu na wewe na msimamo wako.
Swali gumu sana.
Yes.
Usikose kutufuata. Kumbuka hii ni Bongo Project ambayo tunapatikana kupitia YouTube channel, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu, kurasa zetu za kijamii kule, kwa mfano kurasa za Instagram ni Bongo Project, lakini pia kwa unatufuata kupitia Facebook ni Bongo Project. Njoo huko alafu utaweza kuona vitu vingi vingi. Na leo hii kumbuka tuko na Mwasiti, mimi ni Bavuga JR. Hapa ni Sleepway Kela.
Nini nini?
Mazagazaga hayo unayacheki kama hivyo. Kwa mazagazaga hayo kama hivyo unaruhusiwa kucheki, unafungua pia unaruhusiwa. Wewe usimkataze mtu, lakini ukifungua hakikisha na kutosha.
Makubwa.
Bana, hiyo ni large, Hii ni small, ile ni mid. Sasa sijajua kama Mwasiti kwa mwili wako utavaa large. Lakini ndio mnavaaga siku hizi wadada.
Ah, nzuri.
Hiyo large inakutosha wewe?
Jamani, kwa mimi ni kombo fidodido sana.
Ni tumeuliza, yani sisi tumeuliza.
Mimi haya mambo ndo nimekataa mimi haya.
Sisi tumeuliza. Siti mimi nimeuliza.
Haya mambo ndo nimekataa. Mimi kwamba ni fidodido.
Siti mimi nimeuliza. Nina ubaya gani mimi kuuliza?
Hii la jiko kweli.
Bwana. Kwa hiyo ukipiga na kipensi hiyo, si ndio?
Unapiga na kipensi na karaba.
Sawa. Sasa hiyo wewe umetunukiwa.
Ah, okay.
Hiyo umetunukiwa na umekuwa ni msanii wa kwanza kupewa katikati ya kipindi.
Nimejipa.
Katikati ya kipindi. Tena sio kujiba tu, katikati ya kipindi.
Ni yale yale ya kujihamisha.
Kwa sisi tunaweza tukasema tabia hujenga mazoea au mazoea hujenga tabia.
Kia Mungu.
Kwa hiyo Mwasiti akashajizoesha kujihamisha kujipajipa kama hivi. Kwa hiyo hiyo ni yako Mwasiti, haina noma.
Confidence, confidence. Shukrani.
Ya fresh. Sasa turudi hapo, unajua tumezungumza vitu vingi sana lakini hatujawahi kusikia kuhusu familia ya Mwasiti. Ya Mwasiti. Achana na familia ya Mzee Almasi. Familia ya Mwasiti. Mwasiti ana mpenzi, ana mchumba, ana mme, ana mtoto. Familia yake hapo hatujaifahamu vizuri.
Mwasiti yupo kwenye mahusiano lakini hajabarikiwa bado kupata mtoto. Inshallah, tunasema inshallah sisi Kiislamu.
Mungu abariki inshallah.
Tunasema inshallah. Yes, anaishi mwenyewe. Yes, hicho ndio kitu muhimu.
Ana mchumba Mwasiti. Mwaka ngapi sasa hivi?
Jamani, wewe sema tu Mwasiti yupo kwenye mahusiano.
Mwaka ngapi sasa hivi?
Jamani, mambo ana mchumba, ana mume hayawahusu. Yupo kwenye mahusiano.
Mwaka ngapi? Tuko naye mwaka wangapi? Bwana shemeji.
Unataka kuhesabu sensa?
Bwana shemeji mwaka wangapi?
Kwa nini?
Tunaongea kishikaji, tunaongea kishikaji.
Ndo ushikaji ndo huu tunaongea sasa.
Tujue. Unajua wengine tu watu wa mahesabu. Yaani ukituambia tunaanza kupiga hesabu.
Hakuna bwana. Kwanza watu hawamjui, kwa hiyo hata hawatakiwi kujua ni kama ni siku moja, siku mbili, miaka mitatu.
Kwa muda huu. Alafu ogopa sana watu ficha ficha.
As long as Hapana.
Kwa nini hawataki tumuone?
Saa nyingine kuficha vitu ni sehemu salama zaidi kuliko kushow vitu. Unajua kuna utofauti. Mimi ni Mwasiti ambaye mwanamuziki ambaye niko kwenye kioo, lakini kuna Mwasiti ambaye yeye ana maisha yake ya kawaida tu, ni mdada tu yuko hapo Tandika hapo. Yuko hapo Tandika anafanya mambo yake ama nini nini nini. Lakini Mwasiti mimi ni na yule Mwasiti akiwa kwenye mahusiano na Mwasiti mimi tukiwa kwenye mahusiano yangu mimi nikisema nimechoka natafuta mtu mwingine nitaonekana Mwasiti mimi muhuni. Lakini Mwasiti yule wa Tandika, kwa sababu watu hawayaoni maisha yake, wataona ni kawaida.
Fresh.
Kwa hiyo mimi from there nikasemaga sitokujaga kuonyesha side B ya maisha yangu, kwa sababu yale ni maisha yangu, ni sehemu ambayo mimi natakiwa niwe salama zaidi.
Yeah, kwa hiyo umeamua ku hide hizo masuala za mahusiano na nini kwa sababu ndio umeamua wewe. Unatupa shida sana sababu sisi tushazoea kupata ma connection nini za nini. I think Mwasiti miaka 10 na kwenye game huna hata connection, msanii gani? Eti.
Kuna vile ambavyo nataka maisha yangu yaende. Na enjoy sana. Na enjoy mno. Mimi unajua yani watu wanategemea kwa sababu wewe ni mwanamuziki basi yani kila kitu uwepo.
Tukuone.
Disco upo. Sijui nini upo. Lakini mimi utanikuta kuna vitu vyote vya jamii. Chunguza hicho. Vitu vyote vinavyohusu jamii utanikuta.
Na hiyo ni kwa sababu
Lakini disco hunikuti. Lakini kitu kinachohusu kumsaidia mtoto wa kike, kinachohusu kumsaidia mama, kinachohusu vijana utanikuta. Sababu na mimi ndio vitu ambavyo vina mashiko zaidi kwangu.
nasikia hiyo umejiwekea hiyo wigo huo kwa sababu ya 25
25 kuna nini? Uchaguzi?
viti maalum.
Mimi I'm not into politics kabisa.
Oh, unaifanya siasa japo sio direct Mwasiti.
Hakuna, mimi sipo kwenye siasa. Sijategemea na sitegemei.
Tuna faili zako.
Sawa, je, kuweni nazo zitasaidia baadaye. Kuweni nazo zitasaidia baadaye.
Sione hivi Mwasiti, ujue mimi nakuonea aibu tu kusema vitu vingine. Sasa bora ujiseme mwenyewe.
Yaani ndo nasema Mungu awabariki kwa kweli, nitunzieni.
Ami mimi sitaki kusema bana.
Nitunzieni, tutazitumia baadaye.
Mimi sina gari unajua, ninatembea kwa mguu. Kesho hapo mimi tupishane upo na gari, uvunje miguu au maji machafu, mimi sitaki.
Hifadhini vitanisaidia.
Siti ndio hii timu ya kampeni mapema ujue mimi nianze bana.
Naomba hifadhini vitanisaidia.
Okay, 25 tunaenda wapi? Kigoma au hapa hapa tunaifanyia?
Hapana, mimi 25 sijategemea kufanya siasa aina yoyote ile.
Chuo vipi Siti?
Chuo.
Mbona unacheka?
Yaani nimecheka na vitu vingi sana. 25 25 sio?
2025 hii ya mama nini?
Labda tufike 25 25. Lakini 25. Hamna, mimi napenda tu kuendelea kusaidia watu.
Siti, hii video ipo hii.
Nitashukuru Mungu ikiwepo kwa sababu itanisaidia kunikusanyia content.
Mimi nitakukumbusha. Nitakukumbusha mimi. Bana nakumbuka 2022 ulisema 25 haikuhusu.
So far nataka nilikuwa natakiwa niende nikasome. Nataka kwenda kusoma. Kuna vitu nilikuwa nafanya kwa ajili ya kwenda kusoma Marekani. Mimi ni mwalimu mzuri sana wa muziki.
Yaani maisha bana.
Mimi ni mwalimu mzuri sana wa muziki. Nimejifunza hapa muziki. Pia ni kama generations mbili hivi za THT nimefundisha muziki darasani kabisa nawafundisha. Nataka kujifunza zaidi muziki. Kwa hiyo nikawa nataka nikasome zaidi, undani zaidi kuhusu muziki. Unajua wenzetu nje wengine wamesomea kabisa kwenye vyuo muziki alafu ndo wanakuja kuimba. Kwa hiyo anakuwa anajua anachokifanya na nini ya linachokijua.
Jitu linaimba linachokijua.
Yaani anaandika muziki wake kwa note, kitu ambacho sisi hapa nyumbani ni sijui kama kuna wanamuziki ambao wanaweza kuandika muziki wao kwa notes zile.
Wachache. Wapo wachache.
Ni wachache sana huku wakina Zawose huku sijui wakina nani.
Ukilinganisha na enzi hizo, sio sasa hivi.
Wengi waliosoma Bagamoyo wana uwezo wa kufanya vitu hivyo ya. Wengi waliosoma Bagamoyo pale naamini wanaweza kufanya.
Kwa hiyo baada ya kutoka pale Mbezi ile high school kwenda chuo chochote university na nini, ukaamua ka cross multiplication
Hapana, sikwenda chuo. Mimi huku palininogea. Palininogea, muziki ulinogea.
na unaenda Marekani.
Yes.
Jamani, mkumbuke Marekani.
Tuombe Mungu sasa.
Kwa hiyo jamani, mkumbuke kwamba Siti anaenda kusoma Lakini anapoenda kusoma ni Marekani.
Kwa hiyo naweza nikazamia.
Ah ah.
Unanitafuta wewe.
Yaani msiwa Amerika kakosa sehemu ya kwenda kusoma kwingine, lakini anaenda kusoma Marekani.
America.
Marekani. Roma anarudi lini hivi?
Naenda America.
Una chat na Roma?
Roma na chat naye sana. Mimi naendelea kukwambia Roma ni mshikaji wangu sana.
Anarudi lini? City, si tunaongea mshikaji wako anarudi lini?
Roma, yani ukiniuliza kuhusu Roma unajua kabisa kwangu unapata majibu, ndio maana.
Roma kuza anarudi lini?
Roma sijajua, Roma hajasema anarudi lini, lakini naona anaendelea vizuri.
Mwanao yule. Yeah, na sisi tunamwombea pia.
So yes, yeah.
Mungu abariki, familia iko salama.
Na anarekodi vitu vyake, kwa hiyo Roma yuko vizuri tu.
Safi. Na wewe unaenda lini kusoma? Maana Roma hajulikani anarudi lini na wewe hujulikani.
Bado bado kidogo. Bado bado kidogo. Mimi nikipewa majibu yangu na sepa.
Ah, poa, kumbe unasubiri majibu. Jambo la heri sana. So kuna vitu vinasikika kuhusu Mwasiti, lakini ni vitu ambavyo sisi hatutaki kuviamini kwa sababu tunavisikia kwa watu. Mimi nataka nimfahamu Mwasiti hasa ni mtu wa namna gani kutoka kwake mwenyewe.
Mwasiti ni mpole sana kama umjui, lakini ni mchangamfu sana kama unamjua. Unaweza ukakutana na mimi nikawa mimi ni mtu ambaye nakusoma kwanza afu ndo najiachia kwako.
Sasa.
Yaani nikujua wewe ni mtu aina gani afu tuna flow hivyo. Kwa hiyo ni mpole sana ukikutana naye mara ya kwanza, unaweza ukasema tena, unaweza kusema ana madharau ama nini, lakini ni mtu ambaye yuko tunasema down to earth.
Tetezi kama
Mpole, mstaarabu. Mi napenda sana watu, na upendo sana, napenda sana watu, napenda sana kusaidia watu ninapoweza kusaidia watu. Napenda kusikiliza sana watu. Na napenda sana mpira. Mimi ni shabiki mkubwa wa Manchester na Simba.
Wapi? Manchester ipi? Hiyo
Manchester ile ya katikati, maana ile ya sasa hivi sielewi.
iliyopigwa 6 juzi.
Namuona mbuzi mzee anarukaruka tu bure. Haya jamani, watutolee tu Ronaldo jamani, hatumtaki. Napenda Simba.
Hii Manchester goli City.
Hem, tuache. Napenda Simba, lakini pia ni mtu ambaye napenda sana movie, napenda quality time to spend muda peke yangu kujifunza vitu. Yes. Napenda kula. Hivi tunakula saa ngapi?
Oho. Kiko wapi tena? Auzia tena masuala ya misosi sasa.
Sisi tumesema tu napenda kula.
Kula tunakula.
Napenda kula.
Tukimaliza hapa tunakula City.
Basi, kwa hiyo mimi ndo mtu wa namna hiyo na ni msikivu sana.
Sawa. Oh.
Kiukweli ni kitu ambacho namuomba Mwenyezi Mungu kila siku asinipe mpaka atakaponichukua, ni asinipe niwe mtu binafsi. Sipendi kuwa mtu binafsi.
Lakini unatajwa kuwa mbinafsi na wanaokutaja ni wasanii wa kike.
Kwenye nini?
Kuna nini?
Kwenye nini?
Hujionyeshi, huchangamani nao, unajitenga.
Waongo. Waongo.
Kampani yako ndo hao uliowataja. Wewe na mabro.
Waongo. Wanamuziki wa kike mimi ambao unajua pia, unajua mimi wewe kama sio mshikaji wangu, so obvious huwezi kuona maisha yangu. Sio, unanielewa? Yaani wewe kama sio mshikaji wangu ni nadra sana, tuwe wa kweli. Yaani wewe kama sio mshikaji wangu ni nadra sana wewe kuyajua maisha yangu. So kwa wale ambao uko karibu wanayajua maisha yangu. Wengi wanalalamika, unajua, kwa sababu hawanioni nikijichanganya, unajua, kwenye mambo yao ama nini.
Kwenye yale ma white party hatukuoni, sijui ma black na nini haonekani.
Kwenye mawaiti nini sijui nini.
Sasa wewe mtu gani?
Naonekanaga mimi shughuli yangu ya mwisho kuonekana public ilikuwa ni shughuli ya Barnabas anazindua album yake. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa backstage na nilikuwa namsaidia bendi nzima kutengeneza show yake ya bendi nzima.
Mwanao yule sana.
Ni shughuli ambayo pia naifanya kwa ukubwa sana, nafikiri Watanzania wengi bado hawajajua kutengeneza hizo show za bendi. Kwa hiyo naonekana, lakini naonekana wapi ndo mtihani. Lakini wanaoniona wapo, wananiona.
Unadhani kuna kitu gani ambacho watu wanahitaji kukifahamu kuhusu wewe?
Watu wanatakiwa wafahamu tu kwamba tunatofautiana sana kimaisha kwenye kulelewa. Kuna watu ambao sisi tumelelewa, yani nyumbani tunaona ni sehemu salama zaidi kuliko kuzurura zurura ovyo.
Okay.
Yaani mimi ndo mtu wa namna hiyo. Yaani beta ukanikuta nimekaa zangu nimetulia nyumbani kama nasoma zangu Qur'an ama nafanya nini, lakini sio, yes, lakini sio eti kuniona na zurura zurura ovyo bila sababu.
Unapiga sana hicho kitabu pia.
Hapana. Na Mungu amenisaidia, mimi sinywi pombe, sivuti sigara. Yaani niko na hiyo lifestyle yangu nyingine. Mimi utaniona tu jioni na nakimbia zangu, naenda kufanya zangu mazoezi, narudi nakimbia mimi, nakimbia kule kwangu kule nazurura, Panda mara juu huku, njia panda, narudi, nakimbia, nafanya mazoezi.
Wapi unafanyia mazoezi? Pengine unaweza ukanishawishi nikawa nakuja.
Mimi nafanya mazoezi sana. Kwa hiyo nafanya zangu mazoezi, nafanya zangu mambo yangu mengine, mchezo umeisha. Ukitaka kuniona kuna shughuli utaniona, shughuli ngapi naonekana? Lakini siwezi, mimi ni binadamu jamani, siwezi kuonekana kwenye shughuli zote. Kuna ambazo zinipite kwa uzuri tu, lakini ambazo zinaweza kuonekana nitaonekana. Ambazo siwezi, siwezi tu, imetokea siwezi.
Sawa. Mashabiki wako wamekuwa wakilalamika sana kuhusu muziki wako.
Sitoi wewe.
Unakuwa kimya muda mrefu. Yaani wewe na kaka yako kama vile hamtofautiani sana.
Kakangu
Unakaa kimya, mtoto wa Kariakoo nani yule? Nani?
Rashid.
Mwingine. Kiba.
Kiba sio kakaangu. Kiba na mimi umri wetu sawa.
Ni sawa. Kwa hiyo bro, mshikaji. Oh, sawa.
Mwana.
Lakini umekuwa unalalamikiwa pia hivyo kwamba
Ya kidunia kaka. Sasa unajua sisi tunasema me na ke.
sawa. Umekuwa ukikaa kimya sana, mashabiki wanasema.
Yes, nimekuwa na hiyo system najua muda mrefu sana ya kutoa wimbo mmoja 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 mmoja. Nafikiri watu wanaona niko kimya sana siku hizi kwa sababu pia mfumo siku hizi umetofautiana sana.
Ndio.
Tofauti na zamani, unajua. Zamani ulikuwa ukitoa hata wimbo wako mmoja una survive. Sasa hivi leo mtu katoa wimbo leo, Jumapili usiku utasikia kesho anatoa goma. Yaani watu para pa para pa para pa. Yaani watu hawalali. Which is very good.
Okay.
Very very good. Business wise very very good. Sababu yeye anajua watu wake wanataka kazi mara kwa mara. So nafikiri ile kidogo ile ni nilikuwa natoa wimbo mmoja mmoja pia kwa sababu nilikuwa hata sikai Dar. Mara nyingi yani unaniona niko vijijini huko, yani muda ukada na ukosa kwa sababu ya miradi ya elimu, si miradi ya nini.
Piga pesa.
So sasa hivi kidogo ndo maana nakaa natengeneza nyimbo nyingi ili hata nikitaka kuzitoa nazitoa kwa wingi.
Okay.
Yeah, yani nafanya hivyo sasa hivi na namshukuru kweli Mwenyezi Mungu kwa sababu ananisaidia. Napata vijana waandishi wazuri, mimi mwenyewe ni mwandishi mzuri pia nikituliaga. Kwa hiyo napata vijana pia waandishi wazuri wa kizazi hiki, tunajaribu kudraft vitu vizuri.
Kizazi hiki. Hiyo naomba nikazie, ni hiki kizazi kilichopo.
Maana kuna waandishi wazuri wa kizazi hiki ambapo wana hizo flavor zao za kizazi hiki. Hilo hatuwezi kuliepuka. Yes.
Mwasiti, umekuwa ni balozi wa mazingira na mambo mengi mengi tunayafanya.
Ndio, kitaifa. Balozi wa mazingira kitaifa. Safi.
Tuulizane, tunataka kufahamu katika hichi kimya ambacho unakikaa huwa unafanya nini?
Kwema.
Sababu unaachia ngoma unarudi kaa kimya, tunakuona vijijini, tunakuona kwenye masuala mengine huku na huku. Kuna vitu gani ambavyo unavifanya?
Vingi tu, mimi nafuga, mimi na mambo yangu mengi. Na mambo yangu mengi tu, na kwa balozi wa vitu tofauti tofauti, nafanya miradi ya mazingira. Unajua mpaka unachaguliwa kuwa balozi wa mazingira, ina maana kuna vitu unavifanya ndani ya mazingira ndio vinaonekana, ndio vina maana serikali inakuchagua.
Okay.
Nafanya vitu vingi vingi sana. Na navifanya vingi vingi kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye nafanya vitu vingi vya kijamii zaidi. Hata ukiangalia ni vitu ambavyo vina impact kubwa sana kwa watu, kwa sababu kinamfikia mtu mmoja kwa moja. Yaani unamsaidia mtu kuhusu afya ya uzazi, inamfikia mtu yeye mwenyewe moja kwa moja. Unamsaidia mtu kuhusu mazingira, unamfuata mtu yeye mwenyewe moja kwa moja.
Moja moja.
Yes. So kwangu mimi nafikiri ni njia nzuri kujichanganya kufanya vitu vingi.
Kuna ngoma yoyote ambayo uifanya kuhusu mazingira?
Yes, kuna ngoma ambayo mimi na Ben Pol tumefanya, hopefully watu wataisikia.
Yaani unatoka kwa kionjo.
Hapana, watu wataisikia kwa sababu ni ngoma ambayo ina wafadhili ndani yake. Yes, kwa hiyo watu wataisikia. My favorite track kutoka kwa Mwasiti, maisha yangu yote ya muziki, it's Nalivua Pendo. It's a lifetime track.
Kumbusha hata verse Mwasiti.
Leo nalivua pendo nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furahani. Nalivua Pendo ni wimbo ambao kwanza nilikuwa siupendi. Wakati nimerekodi studio, umerekodiwa na Master J pamoja na Bizman. Afu kinanda kimepigwa na mtu anaitwa Amarido. Yaani nilikuwa naona uko too slow. Unajua umetoka kutoa hao imekuwa kubwa. Afu vijana wanaruka, unanielewa? Afu yeah, hao, afu unakuja leo nalivua pendo mimi.
Mdogo mdogo yani.
Sasa kuna show ikawa kama unaona kama Wimbo utakuja kunikata huko na show. Basi lakini Ruge ameshaninyoosha sana kwenye maisha yangu ya sanaa. Kuna vitu amenisaidia sana kuwa strictly kwenye nyimbo.
Muziki wako.
Akaniambia wimbo utake, nipe, si wimbo wangu mimi, mimi si ndo nimlipe mwandikaji, nipe wimbo wangu. Akauchukua ule wimbo. Mimi sikuwa nimekaa tu nasikia wimbo redioni. Kaambia boss, kwa nini umeutoa? Si wangu, wimbo si wangu. Wewe sio upendi. Ndio wimbo wangu, mimi nimetoa tu upigwe. Wewe usitaki, usiuperform, sio wako. Bwana, kaona wimbo umekuwa mkubwa. Na nilipopenda ni katika nyimbo zangu ambazo ulinibadilishia mimi binafsi maisha. Yaani sikupata hela hivyo kwenye Hao wala kwenye Niambie. Nilikuja kupata hela kwenye Nalivyowapenda.
Okay.
Ndio wimbo ambao completely there nikasema sasa hapa naanza kuwa sasa najua natakiwa kufanya nini sasa kwenye maisha yangu.
Ni kama vile ni kama vile Marehemu Ruge alikuwa anafanya kusawazisha hivi. Kwa aggregate kasoma moja moja.
Kwenye Hao kule, akanipiga kwenye Nalivyowapenda.
Umempiga kwenye Hao, kakupiga kwenye Nalivua Pendo. Maisha yakaenda.
Nalivyowapenda ulikuwa ni wimbo ambao unapendwa sana na rika zote, vijana, watoto wadogo, watu wazima.
Mpaka mafadheli wazee.
Walikuwa wanapenda sana Nalivyowapenda. Na ni wimbo ambao mpaka kesho yani watu wamekuwa ndio wimbo wao pendwa. Yaani mimi nitaimba, nitabinuka sana kasi zote, lakini watu watanirudisha pale pale.
Tuletee ile. Safi.
Tunautaka huu ndio wimbo tunaupenda kutoka kwa Mwasiti. Lakini kuna maisha ya kila mtu ya sanaa, yani lazima kuna wimbo mmoja ambao watu wanaupenda sana kwa Alikiba tunaupenda Cinderella sisi.
Yes.
Unanielewa eh? Yeah. Kwa hiyo kuna wimbo mmoja ambao watu hata uimbe utoe hit ngapi, yani wao wameng'ang'ana na ule ule wa kwao. So Nalivyowapenda ni wimbo ambao mimi kwangu it's my favorite track na huheshimu sana.
Yeah. Sasa Nalivua Pendo.
Heshima kubwa sana kwa Nalivyowapenda.
Safi. Tumekuona Sisters, Sisters binti wa leo, mama wa kesho.
Yes. Mkurugenzi wa Sisters.
Tena ndo mkurugenzi. Naongea na mkurugenzi jamani. Binti wa leo, mama wa kesho. Ile kitu ina dini na nini? Ina dini na nini?
Sisters ilikuwa sasa hivi kuna foundation inaitwa Kipepeo Mweusi Foundation.
Oh, ilikuwa.
Sisters ilikuwa ina deal sana na watoto wa kike kwenye mashule. Uelewa. Tulikuwa tunawafundisha vitu tofauti tofauti ambavyo labda kwa njia moja ama nyingine hawakupata nafasi kufundishwa kutoka kwenye familia zao kwa uwazi zaidi. Sisters ilikuwa ina madaktari, ina wanasaikolojia, ina mifano tosha ya kukuonyesha kwamba ukipita njia hii umeumia, pita njia hii utakuwa salama.
Sasa
Ndio maana ilikuwa ina watu tofauti tofauti ambao mtu anakuuliza mbona fulani yupo humu, unamwambia fulani yupo humu kwa sababu ana maana yake ya kuwepo humu. Unanielewa? Watoto mashuleni wanaona watu wana maisha mazuri kweli huko kwenye sanaa, lakini hawajui amepigwa mishale mingapi.
amepigwa mishale mingapi? Kapitia mangapi?
Exactly. So Sisters ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia zaidi watoto wa kike mashuleni.
Na ikafuatiwa na Sisters Movement pia.
Yes.
Zote zimekufa au zinaendelea lakini?
Sisters Movement naifanya kwa udogo sana, tofauti na kama ambavyo nilikuwa nafanya mwanzo. Ilifikia stage nikasema no, hebu ngoja kwanza nipumzike, nifanye vitu vingine.
Wengine.
Ya. Mimi nilikuwa na msukumo sana wa hivyo vitu vya jamii.
Ukaja na Kipepeo Mweusi.
Ya, Kipepeo Mweusi rasmi 2020 ndio nilibatizwa jina la Kipepeo Mweusi.
Anafanya nini?
Tulikuwa kuna kampeni kubwa sana ya wizara pamoja na TV pendwa kabisa na radio pendwa Clouds. Tukafanya hiyo kampeni inaitwa Kipepeo campaign. Ilikuwa inazunguka Tanzania nzima. Kwa hiyo sisi tulikuwa wasemaji kama watano hivi. Kulikuwa kuna Niki wa pili pale mheshimiwa, kulikuwa kuna Shilole, kulikuwa kuna Mwasiti Barnabas, kulikuwa kuna Daktari Maro, Isaac Maro, kulikuwa kuna mwanasaikolojia Mama Sadaka, Aunty Sadaka Gandhi.
Sadaka.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa watano. Sasa kwa hawa tuliokutajia unaona kila mtu yuko na picha yake tofauti. Kwa hiyo nikaangalia kwa picha ambayo wao walinibebea mimi kwenye Kipepeo ni picha tofauti pia. Kwa hiyo na mimi nikasema ili Kipepeo iende sawia na mimi natakiwa nijaribu kutafuta jina langu pendwa la watoto.
Nijiadi humo ndani.
Alafu hilo jina langu pendwa liwe ndo mimi. Kwa hiyo mimi nikawa naongelea Kipepeo Mweusi, yani kwanza ana sifa zake, lazima uende uka search nini. Nikaenda kwa Google nika search, baada ya kusearch kumaliza kila kitu nikakaa. Namshukuru sana Mheshimiwa Niki wa pili, namshukuru sana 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 Nixon.
Amenisaidia sana mheshimiwa I say. At that time nilikuwa nikipata some ideas ni mwepesi sana kusaidia. I say nimepata hiki kitu, hebu tukiweke kisasa. Niki akanisaidia. Kwa hiyo unalipenda kipepeo mweusi? Nikamwambia yes. Okay, then nenda na kipepeo mweusi. Kwa hiyo from there likawa kubwa kwa watoto wa shule. Mimi nataka kuwa kama kipepeo mweusi, kipepeo mweusi ana tabia hizi njema, kipepeo mweusi, watu wote sisi ni vipepeo, lakini kipepeo mweusi ana tabia zake tofauti ambazo zinampeleka kwenye malengo yake endelevu ambayo yeye anatamani kufika kwa faida ya wengi.
Kwa faida ya wengi sasa. Tuambie kipepeo mweusi ana sifa gani?
Kipepeo mweusi bwana, kwa kijamii zaidi nilivyoiweka ni kuzaliwa upya, kujitambua, kujua nini unataka, wakati gani unataka, kuwa ni sura ya jamii zaidi, kusaidia ambao hawajiwezi, sio kifedha, lakini pia kimawazo, kuwa karibu na jamii yako husika, bila kusahau kwamba kupokea mapungufu na kuyageuza mapungufu yako kuwa faida kwa jamii yako iliyokuzunguka.
Okay.
Yes.
Huyo ndio Mwasiti sasa.
Huyo ndo kipepeo mweusi Mwasiti.
Ambaye ni kipepeo mweusi. Mjini kuna mambo. Ima vipi?
Ima the boy. Ima the boy yupo, my brother, yupo. Sijamuona muda kidogo, lakini Ima ni katika producers na waandishi wazuri sana ambao tuliwahi kubarikiwa THT. Sijamuona Ima muda mrefu sana, lakini hopefully yuko salama, kwa sababu angekuwa amepatwa na kitu chochote tungejua, kiukweli.
Zingekufikia habari. Yaani Mwasiti yeye watu wake anasubiri wakipatwa na chochote habari zimfikie.
Tutajua kwa sababu watu wanatafuta siku hizi. Unajua huu mtindo wa kijamaa jamaa uliishaga zamani. Unajua sasa hivi watu wanatafuta, watu wanakuwa.
Switi.
Sisi tulikuwa wadogo, tulikuwa tunapewa. Unanielewa? The more unavyokuwa, the more unaangalia na wewe pia nafasi zako za kutafuta riski yako. Ndio maana watu wanakutanaga weekend tu.
Tumcheki Ima kwenye muziki wako.
Yes, Ima
Ima kama Ima.
ameproduce ngoma zangu mbili pendwa. Ameproduce Mapito ambayo nimefanya Mwasiti featuring Alinipisha, lakini Ima pia ameproduce wimbo unaitwa Kaa Nao ambao aliimba Nandy, Ima hakuridhika, akasema naomba uimbe wewe.
Ilikuwaje hiyo ngoma?
Kaa Nao ni wimbo ambao Nandy alishaimba, kuna Ima aliuandika pamoja na mtu mwingine wakati tuko hapo THT Leaders Epic Records. Kwa hiyo alipoimba akamtafuta Nandy, Nandy akauimba na akuridhika. Kwa hiyo siku nimeenda pale center akaniambia na wimbo naomba wewe uimbe.
Simama.
Hakuniambia kama wimbo kashaimba Nandy. Tukaingia studio ananisikilizisha, naambia mbona Nandy kashauimba sasa mimi nakuja kuimba nini? Akaniambia ndio, naomba na wewe uimbe kwa sababu melody kila kitu ni mimi. Kwa hiyo imba hivyo hivyo alipoimba Nandy, lakini imba kiwewe. Nikamwambia sawa, kwa sababu unajua uzuri wa wimbo ambao ushaimbwa alafu imba ni mrahisi sana, tofauti na ambavyo mashairi hayo imba. Kwa mimi nikawa naandika tu yale mashairi nafuatiliza, nikamfanya wimbo.
Okay.
Yeah, na ni kitu ambacho kimekuwa ni endelevu kwa THT. THT imekuwa ni unaweza ukaimba wewe ukaonekana wimbo haukufit, atapewa mwingine na hununi.
Hoja fiti.
Ukinuna umeisha. Ukinuna umeisha yani. Na hununi, yani ni vitu ambavyo sisi tumekuwa tukikuwa navyo, yani ni vya kawaida katika maisha yetu ya muziki ukiwa THT. Yeah.
Safi. Sasa hapo hapo THT tumzungumzie Alinipishe. Na si alikuwa anapata shida sana pale ndani.
Kivipi?
Kama kutokupewa sana nafasi, ila wewe ukaamua kujitoa kimasomaso. Ukasema bana, mimi wewe sinamtaka huyu, mimi nifanye naye jambo.
Yes. Na uweze amini pia Ruge ameipush sana issue ya Alinipisha kutoka kimuziki. Mimi nilikuwa India. Nilikuwa na kazi India. Nilipokuwa India, mimi nilikuwa nimeondoka huku nimeshaimba nafasi zangu mapito. Nilipokuwa India, niliambiwa Barnaba ataimba na mimi. At that time Barnaba alikuwa na magubegube, Barnaba.
Barnaba.
Mama gubegube. Nikajua, kwa hiyo mimi akili yangu yote ikawa inaniambia ni Barnaba. Kumbe Ruge akabadilisha. Kwa sababu mimi nilikuwa nikikaa naye naongea naye sana kuhusu Nipishe. Kwa hiyo nafikiri naye akaona okay, then hii nafasi nzuri kwa Nipishe kupata nafasi ya kusikilizwa na wananchi. Kwa hiyo wakati mimi niko kule, Ruge akakataa, akamtoa Barnaba kwenye wimbo, Barnaba kwake kashaimba. Akamtoa kwenye wimbo akasema mleteni Nipishe.
Kwa hiyo Nipishe akapata ile goli la dhahabu tunasema yeye.
Golden.
Akapata na ilimsaidia sana Nipishe.
Yeah.
Alipata tuzo ya mwanamuziki bora chipukizi, ulikuwa ni wimbo mkubwa sana, ulitupa categories 5 kwenye tuzo za muziki Tanzania.
Yes. 13 hiyo. 2013.
Category 5, imagine tukazipata kupitia wimbo ule.
Mwasiti ukabeba pale.
Kwa hiyo nilipata moja sijui katika 5. Kwa hiyo yani kikawaida ni kwamba sisi tulikuwa tunaenda na hiyo system ya kusaidiana kwa muda mrefu sana.
So THT na maisha yako unavihusanisha vipi hivi vitu vya muziki?
Basi maisha yangu ya muziki yote yalikuwa ni THT.
Sasa hivi uko chini ya lebo gani?
Sasa hivi nafanya kazi na mtu binafsi. Sio lebo, nafanya kazi na mtu.
Hana jina. Na hana jina.
Analo jina lakini sio mtu wa Bongo Fleva. Analo jina zuri tu.
Ni nani?
Mtu tu. Lakini yeye hataki kabisa kujihusisha na hizi spotlight, hapana. Ni mtu ambaye anafanya vizuri kazi yake na he's very good kiukweli.
Hapendi.
He's very very good kwa anachokifanya.
Okay. Ambao amesimama sasa huyo mtu anafanya. Siti tuambie kwamba kuna ulipata tuzo na zikakaa kimya muda, sasa hivi zimerudi tena. Tuanzie pale ambapo ulipata tuzo. Ulipata tuzo nyingi toka 2006 na 7, tukaruka 8, tukapata na Kenya.
Tanzania na Kenya.
Una tuzo ngapi jumla?
Jumla ninazo kama 4 si 5.
Tuzungumzie kwanza ya Kenya. Ilikuwa ni tuzo ya nini?
Ya Kenya, huwezi amini, ya Kenya nilichukua mwanamuziki bora wa kike Tanzania 2009.
Okay. Kwa hiyo deserve kwa sababu huku pia ulichukua tuzo kipindi hicho hicho.
Yes.
Tuongelee
Wimbo bora wa Zukurumba na Alivyopendwa nilichukua Tanzania, mwanamuziki bora nikachukua Kenya.
ukachukua na huku ikachukua. Ulijionaje?
Nilifurahi. Unajua kwanza niliona na deserve at that time. Na Alivyopendwa ilikuwa kubwa sana. So mimi hata sikushtuka.
Wakati huo umeshauchukia wimbo?
Sikushtuka, lakini nilikuwa sitaki kwenda kwenye tuzo. Kwa sababu mimi nilikuwa sitaki kwenda kwenye tuzo kwa sababu nilikuwa naona mbona kuna mangoma makali haya, mimi nitashinda kweli. Nikamdanganya bosi Ruge, bosi mimi nauma sana. Akaniambia bebo kwenye machela uende ukafia huko huko. Lakini watu wasione haujaenda, haitaleta picha nzuri.
Sasa.
Basi nikaenda na Mungu akajalia. Nilipofika pale nikapata na Alivyopendwa wimbo bora wa Zukurumba Tanzania. So kwangu it means a lot. Baada ya muda nikatajwa Kenya kwamba nimeshinda. Nakumbuka Kenya nilitajwa mimi pamoja na Chidi Benz. Ndio tukashinda Kenya, yes.
Sasa. Okay. 2013 ndo kapiga tuzo 5. Kazikusanya kusanya zile. Kwa wadada ilikuwa haijaitokea hiyo kitu.
Category I mean, hizo zilikuwa ni categories 5 Kwa kuna category nyingi ipo kuna tuzo za muziki, wewe ni baraka.
Categories zile umeingia, unapiga, unaingia, unapiga.
Yaani kitendo cha wewe kutajwa tu kwa kwenye zile categories means a lot kwenye career yako. Sio lazima ushinde, lakini umeonekana ukubwa wako kwenye hiyo kazi uliyoifanya.
Kuingia tu.
So mimi nilifurahi sana. Na kwa vile pia hata mapito yenyewe nilikuwaga sijaitwaga kwa ukubwa huu, yaani mapito nilitoa kimasihara tu, lakini baadaye ndo nikaona mbona kama imekuwa kubwa, unanielewa? Wimbo unakuwa, yaani wenyewe unakuwa mkubwa kidogo kidogo.
Na wewe kutegemea.
So no, mimi nyimbo zangu nyingi huwa sisemi hii ni hit. No, mimi nasemaga huu ni mziki mzuri. Ukienda uende, usipokwenda yote kheri.
Isha.
Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Unazungumziaje tuzo kwa ujumla?
Tuzo nimependa zinavyofanywa sasa hivi. Zina uwazi. Zina uwazi, afu it's been a while. Bila tuzo, bila album, huonekani kama wewe ni mwanamuziki. Yaani unaonekana upo. Unajua Ulaya, subiri nikwambie. Ulaya unapokwenda, mimi kuna kitu nili experience. Was it 2012 au 11 kama sijakosea. Nilikuwa Marekani. Tuko Marekani, tumealikwa mimi, kwa Tanzania nilikuwa nimetoka mimi, Afrika Mashariki nafikiri mimi, afu huko ametoka Senegal, huko ametoka Youssou N'Dour, afu si kuna nani, tulikuwa kama wanne hivi. The way anavyokuuliza mtu kuhusu muziki, yani kwa sababu mpaka umefika pale wao wanaamini wewe ni mwanamuziki mkubwa.
Sawa sawa.
Sasa kwao mwanamuziki mkubwa ana sifa zake. Si unanielewa? Yaani huku kwetu muziki mkubwa ana sifa zake. Sasa kwao anakuuliza, tumeambiwa wewe ni mwanamuziki mkubwa, una album ngapi? Anakuuliza album ngapi? Mwanangu umekazana na single zako tatu zilihit. Mtu anakuuliza una album ngapi?
Umesha perform matamasha gani makubwa duniani? Sijui, yani wenyewe wanakuona mkubwa hivyo kwa vile ambavyo wewe watu wamekupresent kwamba wewe ni mkubwa, yeah.
Wanavyoichukulia.
So mimi cha kuwasaidia watu wengi ambao generation hii ambayo inakuja, yani make sure kwamba unatajwa kwenye tuzo, fanya kazi ambayo itakufanya kwenye tuzo za muziki za nchi yako. Mimi nimefurahi kweli tuzo zimerudi aisee. Hapa katikati hapa watu wengi walikuwa wanakosa tuzo, yani unaona kabisa huyu atakiwa ana deserve kupata tuzo, anaipatia wapi? Sio, unanielewa? Yaani anaipatia wapi? Kwa sababu hatuna. Lakini sasa hivi mimi nashukuru sana wizara yetu. Yaani kiukweli wanafanya kazi nzuri sana. Mpaka tuzo zimerudi, ina maana sasa na heshima yetu na muziki wetu tuufanye kwa ukubwa huo ili usogee mbali zaidi.
Okay.
Na pia watu wawe serious sana na utengenezaji wa muziki wao. Namaanisha album. Wa make sure kwamba unataka kuwa mwanamuziki mkubwa, make sure pia unatumia muda wako kutengeneza album. Tengeneza album nzuri. Watu mnashangaa JD ana album ngapi sasa hivi? JD ni mkubwa.
Kibao
JD unaweza kumweka kwenye stage akapiga show hata masaa 5.
peke yake.
Ana hiyo content. Sasa unapoongelea mwanamuziki mkubwa, sio hit song zako mbili sijui hizo. Mwanamuziki mkubwa yuko na package yake ambayo inampa heshima. Kwa hiyo nafikiri watu wajifunze hicho.
Sawa, Siti, tunashukuru sana kwa hilo. Kwa kumalizia Siti, ushauri kwa wasanii wanaochipukia, ukiachana na hiyo wa jinsia yako, wa jinsia yangu pia, piga 21 inapendeza zaidi.
Wa jinsia yangu.
Kwa dakika moja tu inatosha.
Mimi kikubwa ambacho ningependa kuambia ni kwamba unapoingia kwenye muziki, ingia kama ambavyo ungeweza kuwa mwajiriwa wa kampuni, au ungeweza kuwa mwalimu, ungeweza kuwa si mwanajeshi, si ungeweza kuwa nani. Yaani ingia kwenye muziki kama vile ambavyo ungeweza kufanya kazi yako nyingine yoyote. Kuwa serious. Muziki ni maisha, muziki imebadilisha maisha ya watu kabisa ambao wamekuwa serious na muziki wenyewe. Muziki ni biashara. Kwa hiyo unapoingia huku, usiingie kwa sababu unakuja kufuata fame, usiingie kwa sababu unakuja kutafuta watu wenye mapesa. Kwa sababu hata ungekuwa nje ya muziki ungekutana nao tu. Ingia kwenye muziki kwa sababu unaamini ni kitu ambacho unaweza kufanya na uko serious nacho na kinaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo mimi ningependa kuambiwa mtu yote ambaye anataka kufanya muziki, fanya, lakini jua kwa nini unaufanya.
Sawa.
Yes.
Tunashukuru sana.
Shukrani.
Na mapito. Mapito kale ka verse kanavyoanza. Kuna vinanda fulani vinaanza pale mwanzo.
Vinanda gani?
Wanavipenda vile vinanda vinavyoanza kwenye mapito pale.
Wewe unaongea mapito na nilivyopenda.
Mapito na alinipishe. Hivyo hivyo. Verse yake sasa.
Si umeona? Hao ndo wananidhalilisha.
Verse yake sasa.
Mimi siko hivi.
Verse yake sasa.
Kosa kukueleza jinsi ninavyougua moyo, roho, pendo, ayaya. Kama ungeelewa ili shamba lisingevunwa. Wewe show watu wanalipia.
Kwa kifupi ni kwamba shamba lilivunwa, mwamba akamaindi.
Jamani, bye.
Siti, si unaona hiyo kamera? Utatufungia kipindi eh?
Jamani.
Yeah, sio ndo mtangazaji ulifungua kipindi Siti. Hiyo kamera kabla hujafunga kipindi, iangalie hivyo hivyo. Lakini sisi tunaomba utuambie mkanda wa simu yako, wa saa, hiyo saa yako huo mkanda. Unaangalia tena mkanda. Sisi tumeangalia kamera. Wewe huko wa nini?
Naangalia kamera.
Hicho kikoti ulichokivaa kina vifungo vingapi?
Hata sijui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kama 7 hivi.
Kama 7 hivi. Tutakwambia kama umepatia umekosea. Saa uliovaa mkononi. Nini tena? Ina rangi ngapi mkanda wake?
Kwa kweli. Sijui.
Lakini tunafahamu kiatu ulichokivaa ni chata lebo yake, si ndio?
Ya Nike.
Ya Nike. Aha, kina rangi ngapi?
Sababu napenda kuvaa sneakers.
Okay, kina rangi ngapi kiatu chako?
Kina rangi kikikaa juani, kina rangi kama tatu kikikaa juani.
Kwa huku naangalia.
Kikikaa kwenye kivuli kina rangi, hapa bado mwanga upo.
Sawa.
Kikikaa ndani kwenye kivuli it's a white. Yeah, peke yake.
White peke yake.
Lakini ukikaa kwenye jua kuna vile ambavyo wataalamu wa hizi raba.
Siti.
Sasa ndo nakwambia.
Ehe.
Kuna vile ambavyo wataalamu wa hizi raba wamefanya, sio wamefanya nini wenyewe, lakini ukikaa ndani ambapo hakuna mwanga, hakuna jua, huwa ni kiatu cheupe kabisa kama huo ukuta.
Ehe. Okay. Jamani, Hamna mchanganyo wa rangi nyingine.
Ukikaa ndani, lakini kwa hapa nje hapa lazima utaona marangi kibao.
Machata chata nini? Una cheni ya rangi gani?
Gold pamoja na kama off pink,
Mkono wako wa kushoto umevaa pete na rangi ngapi pete?
rangi mbili.
Ipi na ipi?
Ina blue, ina sijui ni orange ile, sijui kwa mbali, alafu na ka silver.
Jamani, umeona Mwasiti ametupiga. So Siti, tufungie kipindi basi tuendelee. Bongo Project ndo tumemaliza.
Okay, mimi nawashukuru sana jamani, na tumeweza kupiga story mbili tatu. Tumejuana kwa njia moja ama nyingine, hakuna uongo wowote ambao nimesema hapa leo. Nawatakieni muenjoy, nataka muenjoy interview. Nawashukuru sana. Tutaonana wakati mwingine kabisa, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Bongo Project kwa siku ya leo. Anayefunga kipindi anaitwa Mwasiti aka Kipepeo Mweusi T. Bye bye.
Poa sana bana. Kumbuka tunaweza kutufuata kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Bongo Project, lakini pia Facebook ni Bongo Project. YouTube ingia kwa jina hilo hilo la Bongo Project. Cha kufanya ni kusubscribe katika channel yetu, halafu like, check video, kisha weka comment zako hapo na sisi tutapita nazo. Tutaweza kutuambia basi wiki ijayo tuwe na nani kwenye meza hii ya Bongo Project. Hapa tulipo hivi sasa ni Slipway 1001 ama 1001, lakini pia ni Tellers Slipway ndani. Karibu sana, kuna vitu vingi unaweza kupata, unaweza kupumzika hapa, kuna upepo safi, kuna swim pale unaweza kuogelea. Mwasiti ukitoka uende kuogelea pale, sio ya kuchowe.
Sasa hivi ana moto sana maji. Aka
Lakini kuna vyakula, vinywaji na sehemu ama kumbi za mikutano.
view nzuri.
Karibu sana. Mimi ni Bavuga Jeyara, nilikuwa na Mwasiti Almasi Yusuf maarufu kama Kipepeo Mweusi.
Mweusi.
Sawa Siti, sisi tunashukuru umetuambia hayo maswala. Oh, comment eh? Twa mjini hawa.
Basi mimi nilikuwa najua haturekodi.
Hatuna rekodi, sisi tunapeleka hiyo, umetupa content nyingine.
Waongo wamenishawishi. Mimi siko hivi. Situmiagi simu kabisa pale nje.